Hi, what's good my people manzi? Maga for me, mko poa. I go by the name MC Snoopy, host wa UNIverse Show today, and we are at PAC University where leaders are made manzi. Today is gonna be fire. Nataka kuona watu wa University ya Christian wako naongelelea mambo gani eh? Sorry because of my mammals, msijali, come. I'm shy, I'm confused, I don't know what to say. PAC University. Hey. Wagwan Maga for me, how are you doing? Today we are at
PAC University.
Ni at ama ni in?
At.
At. Lakini hadi nani alikuleta university by the way?
Mimi si tuko na tunasemanga we are at PAC University where leaders are
Oh, so you see we are at PAC
PAC University where leaders are made.
Hiyo mimi siko. Dada lakini wagau mko fiti?
Tuko fine.
Manze nimefurahia sana kucome here. PAC University, the Christian school, manze. And today I want us to be open, be frank. Say anything you want to say. You don't know who is listening, who can hear. Maybe kuna challenges mko nazo na sisi tumeamua tuzifungue, si ndio? Leo ni kujibonga ama vipi?
Kabisa.
So mimi niko na swali moja kwanza. Nimeona watu wengi hapa wanavaa masuti suti, si wengi lakini most. Yenye reason ya kuinama inakwanga imepotea.
Kuinama ni constant.
Ati?
Kuinama ni
Hebu kwanza let me pass the mic. Hiyo itakuwa yenu, sawa? Unasema kuinama ni constant.
Kuinama ni constant.
Surely.
Yes.
Na suti.
Ni ile tu tunasema you don't look like your troubles.
By the way, usipane na shida zako.
Usiona shida zako. Kenya tumesota, tuko na madeni, but tunaenda Singapore.
Tunaenda Singapore.
Naweza sema ni kama unaishi simple life but you high fashion.
Simple life, high fashion.
Amen.
Yeah.
Yo, I think kuinama ni philosophy ya all students in campus.
It's a must.
It's a must. Hata ukikuwa na pesa kiasi gani, kuna tu the way you need to live with other people. Yeah. So hiyo it is non-negotiable.
Lakini bana mnataka kuniambia kuinama one week bado ni normal? Kwa sababu kila siku unaweza pigia mtu kila siku anakuambia hata mimi nainama kesho, hata mimi nainama kesho kutwa, hata mimi na utainama mpaka lini?
Kuinama one
Inuka kidogo.
Hakuna hiyo chance ya kuinuka, utainuka hivi upate chakula imeingia na ujuma ni
So hiyo ndo tunataka. Because nauliza hivyo kwa sababu you guys over here kila mtu ako na somebody who is giving them funds ama financing them. So you as a student, do you think kuinama ni kujitakia ama ni wewe tu utaki? Savings ziko, unajua kusave. You have been taught since primary, high school, university umeingia, bado you unaambiwa save, save, save. Is there a reason ya kuinama? Hiyo mnaona ni kujitakia. Hiyo mnainamanga tu mnasema cha leo nijifanye nimeinama.
Yes, kuinama iko hivi. Unajua first of all, kuinama ni tuseme tu tume as university student wako tu na time ya kukula. Huwezi kula 3 meals a day. So kuinama mainly ni hapo one.
Hapo kwa lunch tu.
Hapo tu kwa lunch. Si ati sasa wanateseka vile, ni wajanja. Hata ukikuwa na pesa kiasi gani huwezi kula lunch, hiyo ni rule. Standard rule. Ina apply across all the comrades anywhere in the university.
Wewe mwenyewe leo hujakula lunch.
Juu nilikula kitu saa 4 hapo.
Alafu pia unaona wenye hao wenye wanatufund lazima pia utumie ile akili ya kusave pia na hii pesa yenye umefundiwa nayo lazima ishikilie kitu mahali na pia lazima iguze kitu mahali because hiyo fund bado inakushikilia, inakushikia luku yako, inakushikilia kila kitu. Kama uko na dem, hiyo ndio bado fund ina boost mambo ya mkoa bado, unaona.
Na sasa uone unainama kwa sababu ya huyo dem.
Ah, no, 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 si yake ati
Imagine, tuangalie kamera umuulize. Imagine umepewa pesa vizuri, hata unataka ubaie mama maua, wewe usikule.
No. Lakini kumbuka bado unafaa kumfurahisha by the way. Because usipomfurahisha kuna mtu mwingine atamfurahisha. Na hivyo ndio ametoroka.
Hamjaoana.
Ai.
Kwani how's campus life? Hey.
Kwani what are you dating for? Si ndio maybe baadaye huko kwani wenye walianza kuwa na wanasema ati walioana for 10 years. Wameshaka in marriage for 10 years. See, there's that one day yenye walisema ati tunaanza kudate leo. Na from there wameshasonga, wamepiga piga step, wamepiga step, wanasema tumeshasonga 2 months, 3 months, tushadate for 1 year. Hivyo hivyo kidogo after 5 years maybe wana get into that marriage. Ama yeah, because for me what I know, People should be dating for marriage. Na uwezi ndio ushikilie, lazima papasi papasi.
Sabi, so, yeah, okay, before hapo na ndarudi kwa hapo. Ushaanza kusema this guy.
Tukija kwenye story ya kuinama, guys, kwanza coming to PAC University, hakunaga ile kusota sana 'cause PAC tuko na forum nyingi. Unapata tu ni student forum, ndo student hao tumetokea, lunch iko sorted hivyo. So mara sport day ndio shule imeprovide food, ndio hiyo comrade, ndo si tushafika, food iko sorted.
Kidogo, kidogo sport day.
So unapata at least PAC tunainama, lakini pia shule inatuokolea.
Inapea advantage.
Yes.
Ah, yeah. Huku kuna mtu alikuwa anadai kusema kitu.
Oh.
Okay, juu ya mic, kuna ile beam, kuna boom mic.
Oh, sasa Paul, kuna mimi nilisoma mahali inasema do not play the role of a husband when boyfriend.
No.
So unacheza role ya husband. Ni ukweli.
Iko kwa Bible.
Kwa Bible.
The longest 7 ni 14 years kwanza.
Leta your mic.
Hiyo ni relationship.
Leta your mic.
Hadi 40. Jacob.
Sasa
Alienda 7 years.
Nisaidie mic.
Christian University.
Najua Jacob alikuwa na agenda.
Na sisi pia tuko na agenda.
Hata sisi pia tuko na agenda na ndio sisi pia.
Si una date with agenda, unataka baadaye atakuwa fiti, si ndio?
Wife wake.
Baadaye wapi?
Ya kampo bila do ni useless.
Kwa hii generation ya sasa mna think na wife, tuseme wanakataka kutoa wife material, wanasema it's an assault. But unaona kuna wife material ama caliber for wives.
Wako.
Wako.
Yes. Like, out of 10 we could give them a 7. Ama actually 5.
3.
5.
2.5.
Mnamuua, mnamaliza nguvu.
Mnatumarginalize.
Sorry.
Mnatuweka chini venye economy ya Kenya inatuweka chini. Yaani tuko that low.
Basi.
Okay, si unajua venye maybe unaweza kuwa ati like wewe kivyako unajiambia mimi naweza kuwa wife material, sio venye sisi tunakuona.
Lakini unajua kila mtu anakuanga na venye anafikiriaga. Naweza kuwa wife material to you na mimi si wife material to Sean. Inategemea wife material ina mean nini in your life.
So nikiuliza, so what is the meaning of a wife material? Na mko campus already. I think you shouldn't be knowing such, but mimi watu wakubwa pia.
What do you mean you shouldn't be knowing such?
Hujaoa. So how do you know wife material na hujaoa?
Mi nasema hivi on that matter.
Yeah.
First of all, mtu amesema kuhusu agenda. Wewe ukidate na dem fulani uko na agenda imekupeleka pale. Probably huyo dem pia ako na agenda. Watu wanaweza kuwa unataka kuspend kwake, huyo dem amekuja hapo kutafuta hiyo do. Unaona?
Amekuja hunting.
Yeye amekujia do na wewe unajifanya, "Ah, wacha mimi ni provide kama husband." So unaona? So depending na your agenda ni nini. So tuambiane tu, mimi tuna date lakini ni contract kiasi tu finish hizo vitu zingine tu songe mbele.
Okay, so before
Huyu jamaa anaongea kama usherati excess. Ndio?
Unajuaje ni msherati?
Lakini
Okay, remember, for you to start dating lazima mko na that kind of foundation na that talking stage, ndo mnaambiana like, okay, tuna date juu ya hii maneno na by the end of our dating this should be the result ama this should be the outcome. Unaona, msikae tu na mna date juu mnajiambia ati, ah, siku moja tunajua tu lazima tutaachana.
Sasa hiyo ndio ni hali ya siku hizi.
Like as much as it is hivyo, lakini pia you as you these two people in this relationship mnafaa kuwa like na hiyo akili that we shouldn't be like ready to break up. Unaona?
So unapenda kuna manzi maana unajitetea sana.
Huyu mimi manzi yangu baadaye kuna mahali kuna potential mahali.
Kuna potential mahali. Lakini
Ah, baadaye for sure yuko hapa na hiyo.
So for my case naweza sema if you are dating kama as a guy, I believe that chick atakuwa anacheki your potential in future if you have a potential. So as for you now, zile una so umesikia kila mtu ako na taste and preference, but it will be more favorable. Ona Green, this game anaandika 48 Laws of Power, alisema guard your reputation with your life. So pia it's important kama unachukua demu unacheki your reputation so that usisikie unaibika, unasikia kumficha ficha, labda udem ali go through a whole phase. Unacheki, so ako na account big tu ya maboy huko nyuma, ndio huyo.
Mtata ya M-Pesa ifiki.
Unacheki, sasa ndio umekaa umejump into the rescue, kumbe unamuokoa tolea aibu. I think kuna scripture kaa hiyo in Isaiah, sijui seven women come for one guy just to remove the shame from us. Unacheki? So now due to things such as sexual liberation, utapata wasee in both genders wana Wanaingia kwa hii soko tu, si ati ni kudate, ni wasa wanadai ku have fun.
Because you can see hata kuna watu wanapata ball, wana bot wengine. Relationship with the campus, mimi naweza sema ni scam forever. Kama huyu dem anakupenda, kutoa ball is not necessary.
But it all depends pia na mnaweza leta mtu alafu mteseke nyote
Financially.
But asha Mungu, si mnasema you are from a Christian school.
Yeah, okay.
Mungu mwenyewe amesema aje?
We are against aborting. As Christians, you are against aborting.
So then if you are into a relationship, be ready for anything.
Actually, from a Christian perspective, you shouldn't engage before marriage.
But you're already done. Sasa hii niambie ni AI, hata mimi
Sasa, AI, hizo zingine ni AI. Hiyo ingine ni AI.
Yeah. So that was what I was saying. Then kuna some household names yamecome fashion siku hizi kama simping. Unasikia kuhusu simping? Yeah.
Simping.
But how do you define simping? Kama mimi najua machali sana hawataki kuitwa simp. Ni aibu yani, unacheki. Yeah.
Kusimp kuna shida.
Okay, na depend na simp
So, yeah, so okay, inaweza kuwa na shida because what is simping? It is an equal exchange of value.
Being desperate excessive.
Wewe, kama ni wewe ndo sasa unakamuliwa hizo madau kidogo ndio unasema okay, niko na 100% poke, so perhaps 30% itakuwa tu ya kuspoil na uchika. Basi ukijipata sasa ndo karibu dau yako yote sana ndo inaendanga pale, ndo unaweza jiclassify as a simp sasa. Because it's an equal exchange of value. What are you benefiting from it? Unacheki?
Na nimesikia mkisema the funds zenye mnapewa, huyu ndo amesema by the way, so imewasimamia nyinyi wote. Hizo same funds mzazi amekutumia hata kadhaa hapo. You guys ati mnapeleka msichana outing na hiyo.
Okay, not really outing, but unaona
Mnamfurahisha na hiyo. Kwani yeye hana wazazi? Unajua we are not working. Kuna mtu anawaka hapa?
Eh, huyu.
Huyo anawaka. Huyo sasa hata sina reason na yeye akipea manzi yake hata dhao ana work. Kesho atapewa do ingine itakaa kesho itamrudia. Wewe mzazi anajua hiyo thao nimekupea hii ni wiki mbili. Punch wiki ya kwanza, punch wiki ya pili.
Hiyo ni mwezi.
Hata kuna mwezi. So hiyo
Na unainama.
So hivi, kitu ya kwanza, comrade ako na lot of source ya funds. Juu comrade uomba pesa yenye huwezi mnyima, anaweza kukwambia nitumie hapo 23 bob. Unaona? Na sasa
23 bob kwa watu wa
So ya mayaso ni waserende. Unaona? Juu wazazi nao ni strict. Mzazi anakupigianga budget. Kwambia hii yenye nimekutumia hii inakusustain.
Inakusukuma for the next one na ni hivyo.
So anajua vizuri the next time utamwomba pesa ni next week.
Na hiyo asha plan, anajua pia yeye hiyo next week atawai.
Pia
Ndio atawai. Sasa wewe in between hapa ndo una come up na methods. Kitu kama hiyo saving alikutumia dha akifikiria ni mpaka next week. Wewe na unainama huku unakula breakfast saa 4, una balance supper saa ngapi? Sasa umeinama hapo mchana. Ni strategy. Huwezi pata comrade ati anakula tu hata bana iwezi happen. So unaona hiyo pesa ya excess mzazi atakutumia kupata uko na punch bado. Umehustle mamore wako 23 23 23.
Wako 40 mwekea, wengine hata wanaekanga 30.
Yes. Alafu hiyo ni pesa nyingi msee.
Wengine 23 alafu anakuwekea 50.
50.
So unajipata uko na pesa extra yenye unaweza fanya 1 2. So in case of kuspoil dem yako, comrade ni watu buy kitu chipo ya 30. Unaona, smoky.
Kina nani mnadate?
Hivyo ndo
Sababu like ask anybody here, nani ashaipeleka msichana chipo ya 30?
And that was That was then.
Na kesho arudi.
Unaona, that's an example. Unaona, hatuwezi spend, siwezi kukupeleka tuseme KFC for instance. Ama kama ita happen, it happen once in a very But meanwhile tunatreatiana tu, atukule mayai, tupige hivi nini, turudi.
long time.
So unaona?
Kutoka Cheap Thrills.
Tukue piko, tuende wapi hapo, turudi. Yeah, yani like
Uhuru Park nini nini.
Mbali.
Na unaona kutoka hapa hadi tao ni mbao. So unaona kuenda na kurudi na hata ufikishi so transport. Hiyo ni treat moja enough.
Na hii side umenyamaza. Ama you guys naona nyinyi mko at the coolest part. Mpaka boom mic. So from your side, relationship ni inawafaa ama tuachane na relationships? Sababu ukiangalia fans zako mingi from your side nimeona zinaenda huko. So watu wezi waita simp lakini wamejiita.
Kina nani? Tume ni kina nani?
Sa ntaanza. Kimimi kuna dem mwenye na chase mahali.
Oh yes.
Sasa dating inakuanga sasa iko fucked up kiasi juu Mademu wamekuwa materialistic sana. Hakuna dem si materialistic, lakini sasa hiyo wamekuwa excess, Wameoverdo juu.
Wamevadu.
Wakomboka by the way. Najua.
Kuna wasichana wengine wanakuwa unapata communication yako na ule dem. Kuna mwenye nilijaribu 2 weeks ago.
Ashakuomba pesa ngapi? Thao mbili?
Ni 2 weeks ama ni 3 weeks ago. Sasa ule alikuwa tukiongea, tuseme tuliongea asubuhi, akasema nimtumie maybe chwani, maybe so, juu nilimshow mimi siwezi kutumia do. So akaona acha ni chwani 30.
Ashukishe bei kwanza.
So hiyo mambo asubuhi nikamlenga.
Leo.
Jioni tuki si leo.
Okay, eh.
Hiyo 3
Huyo sasa ako sawa.
Ndio huyo wa maua.
Ashabeba hadi amepeleka hadi maua. Wewe sasa ni nani? Ni mhobi gani ndio na same start?
Ile maua ilikuwa 30. Ile maua ni tusiingilie hapo, naweza sikia vibaya.
Maua ya 30
Sasa kitu
Kwani anajua. Bwana John ya 30.
Unaona mbona hapo na mbele 70 ama so.
Ai.
Unaona irapo unaweka marashi. Na ka chocolate kana slide hapo ndani.
Sasa unaona ikifika jioni anakumbuka ile 30. Ule sasa wa 3 weeks ago. Kwanza ataanza niaje ile 30.
Kwani ni deni nini?
Unaona isha kwa deni. So mi dating huyu mwenye ako sahi ako sawa. Nimemshow, unajua saa ingine ni kuagree.
Okay, yeah, but then it all depends with the foundation yenye mnaanza nayo.
Saa ingine kuagree. Juu ukienda kwa demu kwa umeshow ati venye
Ati venye unaweza mpatia ganji yo, kijana utatoboka.
By the way, Kenya utaonyesha mzee ndio atafanya nayo, si ndio? Yeah, hiyo ndio ni ukweli. But apart from dating, kuna kitu inaitangwa lifestyle ya macomrades by the way. Si ndio? Na nyinyi sijui kama mnaishi hostel ama outside. Kama ni both outside na hostel.
Yeah, both.
Kuna yenye bado kwa wazazi, kuna yenye wako kwao, kuna yenye wako shule.
So nyinyi comrades wenye wanaishi mbali, lazima mwekewe hostel ama mfunguliwe mahali. So you guys who are living outside, how is life of a comrade outside there?
Bye.
Yeah?
We.
Wazazi wanafaa wajue tu mapema ni kunoma.
Okay.
Ni ablaze.
First of all, I think comrade ni preference kitu ya kwanza, si ndio? Mimi nimeishi ndani in my early stages ama nikijoin kampo bado ni si unaona? So ukiishi kwa hostel unajua kwanza uko restricted a lot of things juu especially kama hii Christian University iko na code of conduct mingi sana, si kama like kampo zingine uko na freedom nini. Like sisi for instance hostel zetu ziko different, ladies ziko na ziko
Mbali mbali.
So hapo unaishi tu na memory wenzako, ni hivyo lifestyle. But mso ukiishi nje, first of all unajua ni wewe solo, then unaweza piga budget ingine tricky sana. For instance mi nasema nishike sukuma ya mbao nilishika, alafu
Unajua kwanza, by the way, I've realized comrades siku hizi wanasema ati siku hizi sukuma ipikwi na nyanya. Kumbe ni idea. Wanatoa nyanya, wanaanza kurecruit budget.
Kwa comrade kitu ya kwanza unafaa understand ni saving mechanism. Yani hiyo bana usiwahi cheza na hiyo.
Inafaa kuwa strong.
That's why msee anakuambia 30. Unaona budget yetu ina it's low sana. Hata kama tuna date hiyo kwa hiyo relationship. Bado tumepiga hesabu. Huwezi haribu do alafu lale njaa.
Enyewe. Yeah.
So lazima tu come up na ways on how you are going to survive outside there.
So
So ukishika unga alafu ushike sukuma ya mbao hiyo, manze wewe sape imeisha. And like hapa ndani Roysa life ni expensive. Huku nje unakula tuseme around so. Yani one meal hivi. Sasa unaona mtu ako nje ako better, lakini pia kuna transport ya kukuja chuo maybe mbao ya vitu kama hizo. Lakini sasa unaona nje iko na hiyo preference kidogo rather than ndani. Alafu pia uko na uhuru ya kufanya 1 2.
So unaishi nje.
Mimi Of course.
You love freedom in short.
Nani hapendi freedom?
Makomrades wenye wanaishi kila mtu anapenda freedom.
Yeah.
Sasa inauliza mbona basi mwenye ako hostel pia rafiki asemi tu, "Eh, mami bana. Mimi ni mtu mkubwa, mimi nataka sasa kwenda nje nione dunia."
I think
Juu kufungia hostel for me is very very not good for someone who is already having an idea and stuff. Kila siku unalala tu hostel, hata kama unaweza toka anytime. You have to experience your own life before ianze.
Wewe tulia, tuko hostel.
But pia unajua
Nataka kutoka kwa hostel kenye wataniambia.
sasa si mimi nakwambia nimesha hostel. Unajua pia tena hostel imekusave vitu mingi sana. Freedom pia inaku expose to a lot of things. So usipokuwa careful uta mess up.
Vibaya sana. So pia hostel, especially for new age ama newcomers, mafresha nini, wanaanzianga tu kwa juu hata mzazi kwanza anajua hapo uko safe kidogo.
Very safe. Kujiplan.
So after vile unaendelea ndo unaenda kujua manze hapa niko restricted, so na move out. So utafika point yenye you can make your own decisions kidogo. Yeah.
Sasa huyu wa hostel nataka nimsikie. Wewe unakuwa hostel. Mbona uko hostel hadi sasa hii?
Si kwamba sina pa kwenda. Mimi nipo hostel kwa sababu kadhaa. Nimeona kwamba hostel ni mahali safe. Hakuna mahali nitaenda nirudi saa 6 'cause najua saa 6 usiku. Najua getini watafunga. So na work na my timetable. Najua kwamba mahali sasa hivi nafaa kuwa wapi. So naona kuko safe, plus tuko na soldiers hapa inside. Like vitu yes, kuko na security iko sawa.
Security iko sawa.
And another thing, it's the rules ambazo ziko shuleni. So unapata hakuna kwenda kwa men's hostel na men's hakuna kuja kwa ladies hostel. So hiyo ni kitu na appreciate personally.
Hiyo nafurahia sana.
Yeah. Although kuna wengine hawapendi maybe according to their perspective, but mimi I appreciate that. And yeah, another thing maybe I can add, kuwa hostel ni choice ya mtu and una malengo gani. Si kwamba kuishi hostel ni kwamba mtu amechapa ama hawezi kunini. Of course ina save, inakuwa na savings.
Inaweza kuwa choice yako na pia choice ya mzazi. Mzazi anaweza kuwa.
Silipi stima, silipi.
Wengi ni wewe ni choice yako ama ya mzazi?
Mimi nikikuja mara ya kwanza ilikuwa Ngoja.
Sahi sahi.
Nikija mara ya kwanza ilikuwa ni choice ya mzazi kwa sababu sikuwa na relative huku ama mtu wa kunionyesha hata nyumba za kupanga nje. Lakini nilipokaa hostel nilikuja tu kuadmire lifestyle ya hostel.
Inabamba.
Yes, inabamba, hakuna mambo mingi. Imagine nikitoka tu hostel, class, class, labda library ama kuhanghang tu hapa labda kwa football pitch hapo.
Unapikiwa. Uone hapo kuna disadvantage ya you will not get exposure. Because ukikaa ndani exposure ya nje utakuwa unatoka nje unashindwa nini inaendelea, unadhani wanaishi huku ni mashetani baya, huku ni kunoma.
Hajajaribu huko nje.
Nje ni kubad.
Nimekuwa na friends wanaishi nje, but napata friend ananipigia, "Usikii nimezimiwa stima." So unapata mi nacheka, namwambia, "Imagine huku hostel tuko tu sawa." So yeah. So of course labda tunanunua food.
Kuna wengine wanafungiwa nyumba with the way.
Wengine wanafungiwa nyumba, maji nini. Imagine sisi hadi cleaners wanapita, wanasafisha hostel zetu, washroom, unasikia tu mlango unagongwa asubuhi, tissue ndio hiyo. Usikie ni lifestyle fit tu.
We Wewe wenyewe hata mnaletewa tishu hata mnunui.
Hatununui, imagine. Hatununui.
Enyewe itabidi nimerudi hostel.
We rudi tu hostel.
Rudi hostel ya tissue. Kwani tissue shilingi ngapi?
Yes.
Ati tishu shilingi ngapi?
Kwani tissue shilingi ngapi nirudi?
Umeenda kwa nyumba ngapi za macomrades umeenda ukakosa tishu?
For me, Okay.
Tishu ni mbao.
Lakini ni ngapi nyumba ngapi umeenda ukakosa?
Si ndio hiyo.
Hauwezi kosa.
Uko sure?
Eh, si tuende, alafu hata
Tuende kwa comrade mmoja sasa hapo mwambie toa tishu mbio mbio.
Ai.
ukikosa kuna ile building ya kusoma. Tishu ziko huko choo. Ndo ukate.
Iba.
Basi.
Ujiwekee.
Jiwekee.
Lakini ni venye mi siwezi fathom now juu.
Kuko na cleaners, kuko na cleaners huko nje ukiachana na tissue ya 20.
Ah, mimi siwezi fathom juu mimi niko kwa mzazi bado, by the way, guys.
Oh.
Ah, wewe ni wa home.
I cannot fathom with what you guys are talking about. Eh.
Anaweza sema kuishi nje ina expose vizuri sana, inakupatia hiyo mentality ya ku harden up. Unajua wakati unaishi nje wewe unakumbatiana na changamoto kadhaa.
Being that one.
Unapata vile dada yetu amesema hapa unazimiwa stima, pengine unazimiwa stima, lakini unaona ile pesa mzae alikupea haitatosha, unamwambia hata stima zimepotea huko, anakutumia ya kusave nayo beta, na hivyo ndio unajiekelea, unaona kidogo kidogo unamwambia, ah, leo kuna kitu ilifanyika, mimi nikapoteza simu, kumbe uko na simu na nikuwekelea ka kitu, unaona.
Kwani umempigia?
So inakusaidia ku harden up kwa maisha tena kusema ya kuexpose exposure. Unajua unapatana watu tofauti, pengine kwa plot hujui unakuwa na mtu gani, unajua vile unaweza mingle na watu, unaona kutengeneza ile brother code. Sometime ukikwama vile unaweza saidia na mtu ako karibu na wewe, so inakuexpose kwa vitu mingi. Pia vile unaona ukiwa nje pia hapa ndani, tuseme wewe ni Mkristo, vile Hautaona vitu mengi, lakini ukitoka hivi ile utaona ya kwanza, wewe ndio hiyo, wewe ndio mtenda dhambi na umetoka kwa Kristo. So pengine huko pia unaona, unasema kumbe maisha iko hivi. Unaanza kubadilisha mawazo, unapata si tu kwa Mungu, kuna wale pia wako nje lakini wanamjua Mungu, lakini sababu ya ile kitu anapitia inamfanya tu akue hapo. So unapata kuelewa vitu tofauti tofauti. So kukaa nje mimi naona ni kitu muhimu sana. Moso kwa yule mtu ameshaanza kumachua.
Hebu ana wa kuone vizuri.
Na kujua life yake.
Anaongea akiwa upande gani kwanza?
Mimi naongea kama mtu anaishi nje.
Mzazi, kwa mzazi,
Nje, nje. Hapana, nje kwangu.
Wako mzazi.
kwa mzazi.
Kwangu. Kama kwangu.
Lipa rent ama mzazi analipa?
Mimi nalipa rent.
Mzazi.
Live.
Mzazi analipa rent.
Ananipiga tu je. Unaona, ukiishi nje, unaona utaenda kama pale Gikomba, unaona?
Sasa
Utaenda pale kama Gikomba, nichague kama luku ingine imeweza, wewe ukiniona unadhani mimi nimetoka niko na pesa, lakini pesa kuna, tuna hustle tu.
By the way, luku nini hiyo nayo ni achana nayo.
Unatafuta tu kitu ingine inakufit, wanasema affordable life but high fashionable. So maisha tu inakufit pole pole na unaingia, ukitoka hivi watu wanasema huyu mjaluo ako na pesa, lakini pesa uongee.
Sawa, ingia.
Hakuna. Tunang'ang'ana tu wazee. So mimi naweza sema hivyo.
Yale kwa ni ngumu. Huyu anataka kulia. Hebu mpe mfano aanze kulia.
Jitete.
Okay, mi nakaa hostel first. As a personal choice. Nimekaa nje, nimekaa hostel, but nimechoose kukaa hostel.
Explain. Okay.
Kitu naweza sema, unaweza kaa ndani ya hostel ya shule na bado ublunder. Huwa ina happen. It's always a personal decision. Unaweza kaa nje na ukuwe most disciplined than mse anakaa hostel. Yes, kuna hizo rules and regulations zenye zina ku guide, especially for us being in a Christian university, rules and regulations ni identity. Tunaivaa kama venye tunavaa kladi 24/7, so we are there to them na inatusaidia vitu mob. But bado kuna wasee wako huku ndani, lakini itakuwa ni kama secular university. But ni venye unajiweka.
Kuna wenye wanacheza wrong move.
But me, given a choice, kusema ukweli, I will still choose kukaa hostel another day, another time, hata nikiendelea na studies. Juu hostel it's safe, hakuna stress, hakuna issues, hakuna pressures. And kusema ukweli, especially hostels zetu PAC, we are not the best, lakini ukicompare na other universities huku nje na venye mabeshte zetu huka, venye tu Abi amesema, mse anakam asubuhi kunock on your door, they want to clean your room. Do they do that in your hostels? Awa say wakama follow up on you, are you okay? Na venye tumeambiwa huku Kuinama PAC ni choice, shule inatuokolea. And most of the time ni hawa wasee huku wanatuangalia. Sometimes they're so friendly to the point that they'll ask you, "Do I help you with the laundry today?" Enyewe surely, baby girl, nini takuzuia kuweka makucha?
Na nyinyi mnaishi majuu. Hiyo style yenu ni kama ni ya majuu. I think ni hapa tu peke yake.
Hapana, ni hapa tu PAC, by the way. Ni ile tu. Hii ndio university where leaders are made. Sometimes kuwa made as a leader does not mean that you went through very hard life. Sometimes what makes a leader ni being the baby girl, getting the baby girl treatment.
The spoiled guy.
Baby boy.
And the baby boy treatment. So I will choose hostel.
Na ndio maana akitoka nje
I will choose hostel any day. Juu sijai stress za kukatiwa stima sinanga. Kenya Power wakikuja kukata stima, kitu ya kwanza dean wangu atakuwa anauliza, "Mbona unakata student stima?" Like before hata nipigie mzazi nimwambie, "Hey mom, stima imekatwa," dean is already talking to them, ni bili ya pesa ngapi unataka ku stress student. So I have a lot of protection, niko na a lot of privileges, and that is why I will choose hostel any day, anytime.
Na sasa niulize, you won't be in university forever. Huko nje kuna hostels.
Hakuna.
So itabidi tu umeforciwa uende nje.
Unafaa ujimuvie wewe pia peke yako.
Kuna kwetu
Kuna lakini
some apartments.
Bado unajioshea.
bado uko nje already sasa, unataka uendelee kulive kwa hostel?
Maisha.
Uko nje sasa, umegraduate, you're outside there. Well, how have you prepared yourself?
How I've prepared myself for dealing with life after hostel.
narudi kwa mzazi.
Kitu ya kwanza, najua I have bills to meet. Even hapa hostel niko na bills za kumeet. Like my meals. Yes, napewa na mzazi hiyo do ya kukula, but I still have to plan my budget. Obviously, sitakuwa ati nimetoka hostel nimeenda ku Kusota kuparara kabisa. I live, nitajua nitakuwa na job.
Uko sure?
Nina trust God. Nina trust God. I know nitakuwa na job. I'll have some source of income. I'll plan my life according to income yenye niko nayo. Si ati itakuwa if I want the continuous baby girl treatment, nitajua nataka kuendelea kupata baby girl treatment. So I need someone to help me with those responsibilities.
Unaona hapo?
Unaona hapo sasa ndio nilikuwa tumewatarget.
Yes.
Wasichana wanahepanga sin zao za responsibility.
Watatoroka huku
Wahepe zote.
But unajua practice makes better.
Waletee dago, ndio?
Bas, wakishapata uboy
Hapana, practice makes best. Practice makes best. Me, that's what I was told by my dad. Practice makes best.
So if practice makes best, what do you think?
So when that guy will be coming, he'll be practicing how he'll be taking care of me when I become his wife.
Living outside early.
Imagine.
He'll be practicing.
Do you know you should also start practicing? Nowadays men don't give a whatever because of
100, life ni 50-50, hatujakataa. Tutakuwa tunakaa chini tunaipanga hiyo hesabu. No doubt. No, hakuna no wahala hapo, hatutakosana. But the thing is, if I want this baby girl treatment, I will continue ensuring that I have the baby girl treatment that I have been enjoying.
How?
Whether niko hostel or not. Bwana, nitakuwa na kazi. Siwezi soma Christian University na God anifail.
Okay, so tunaaminia, in short tunaaminia.
Tunaaminia.
Tunaaminia life itakuwa poa.
Inshallah.
Lakini hata kama tutagawana hii 50-50, tukumbuke kuwa kuna spend, hiyo spend nishampea most of the time. Hiyo kama niko na example nampea kadhaa kila time before hata, okay, kama tuko hiyo time ya engagement, unaona? So hata kama unasema ati tutagawa hii 50-50, bado si 50-50 kwangu, unaona? Ama mimi naona, ama mimi niko peke yangu.
But kumbuka Bible tunasema inasema man is to provide.
Okay, man is to provide during marriage, after like mkiwa in that marriage.
Jacob
Unaona?
Sio nini, sio hii pande ingine before marriage.
Unaona, so hizi shida zote wanatuletea, ndo kwa maana so ikifika a certain time unaona so mtu ana prefer bestie. Bestie atakuja apike, afanye kila kitu, na wewe unajua, aoshe, afanye lakini yeye atalala, ataka nimwamushe apate nimemwekea chai ati na treatment. Unaona hizo so
Inaitwa kuwa romantic.
Ah, sometimes
Tunaacha.
Kuna watu wamevunja bwana, wamesema tuna romantic.
Kwa dictionary hiyo.
Hii baki kwa dictionary, si ndio?
Eh, inakuanga
Ah, tulikuwa tunasema hivi, I think nani alikuwa ameuliza akisema hiyo preparation, that's where we are. Unaona, at some stage you just need to exit na uanze kuprogram your life outside there.
You start preparing for that life you want to meet next time.
Alafu unajua comrade will come up na comrade, by the way, wako very initiative. Unaona ukikuwa kwa shida kabisa, una develop mechanism on how you are going to get the incomes. Wasa wako hapa hata uenda mjengo. Mimi nilikuwa nikisha hostel. Sometimes hata hiyo class maisha wera pahali.
Ndio juu unajua whatever is coming, si ndio?
Eh, najua ni kutaf.
Side hustle as a comrade.
So hata huko nje mi nishafungiwa keja na mi hadi huyo landlord mwenyewe ni beshte yangu. Kwanza tulisumbuana na caretaker nikamfuta, unaona? Ikabidi mi nitafute, nikamwambia nijenge namba ya msee wa keja. So nikaongea naye ndio tukaanza ku. So unaona hiyo ni ku come up na wewe. Huyu jamaa sikuwa anani harass day.
Already ushajua already.
Ilikuwa tarehe 5 wananizimishia stima, maji nini. Nikamwambia we cheki, nataka msee wa hii nyumba. So sasa hata mpaka tarehe 10 huko sijalipa na hakuna harassment. So unaona hiyo ni preparation into life. So naweza handle anything that may arise. So at some point unafika mahali unaenda hapo Alafu unajua nini?
Una hard.
So vitu kama hizi nafanyanga unakuwa rada
As a comrade, si ndio?
Kama comrade.
Juu life, unajua most comrades hawajui life after, mko na life after university. The same way you had a life after high school. The same way life is a cycle. Mimi kivyangu naweza advise mtu yoyote by the hostel, kata hiyo sehemu moja. Ya pili ambie mzazi by ni kubaya. Hebu nione huku nje kuna kaje. Mzazi hawezi kataa for a fact. Haiwezi kata. Unless you're a spoiled brat.
Ndio nakwambia.
A spoiled brat utaambiwa urudi ulale. Eh?
Kuna mapero wa rungu.
Unajua, kuna wale tu parents wenyewe wanasema okay, unataka kutoka nje, mbona, why? Ni nini iko ndani ya hiyo shule yenye hauwezi kalia hiyo shule yenye unataka kwenda kutafuta huko nje? Kama ni pesa kusukumia.
Atakuchana.
Kama ni nini, kama ni hizo facility zote upate huko ndani. So unaenda kutafuta nini huko nje? Ukishauliza hiyo swali unabaki umenyamaza, unabaki umenyenyekea.
Hapana. Wewe amekuuliza kama mtu mkubwa. Jibu kama mtu mkubwa, unaenda mwambie mimi ni hivi. Nataka nianze kuishi maisha ya nje mapema.
By the time amaliza shule mimi hata sikusumbui. Niko already mahali.
Mi naona hivi, unajua pia mzazi anaambianga hivyo.
Ama you see reason?
Juu mzazi pia anaona.
Unajua, but then niliona meme fulani hapo, "Yours is not mine." Like the level of argument yenye mta argue, like yenye wewe utaongelesha mzazi wako sio venye mimi naweza ongelesha.
Hebu tusikie hii side was before walale. Naona wame maintain sana. Mmekuwa sasa nyinyi mmekuwa viewers. Nyinyi nataka kusikia hii side. Nyinyi wote kwanza in short. Tuanze na hapo, ulikuwa unasemaje?
Oh, mimi naweza sema vile Yvonne alisema kwamba it's your choice. Living inside, it's your choice, ama to prepare for the life. Unaona, kwanza sasa hivi mi niko na advantage because I'm saving. Unaona? Kuna some savings naweka.
Hiyo ni kweli.
Kama nitalipa hostel 10,000 na kama hiyo ni semester, na nje ningelipa rent maybe 6 or 7000 per month. So unaona hiyo niko na advantage. So probably naweza mwambia mzazi niko nje na bado niko hostel, still napewa pesa ya rent ya nje and still I'm saving.
Oh, sasa ni ujanja, tactical.
Ni akili tu.
Unaona kijana huyu anadanganya na ku
Ni
Ni maisha Kanairo.
Amekaribisha mzazi Nairobi.
Ni maisha Kanairo.
Ai.
Hivyo tu, so ni akili yako yenye.
Hauogopi mzazi akikuona aseme bede kumbe watoto wanatuscam huku nje?
Ah, hiyo nimesema for example.
For example.
It's not, yeah, mimi ni Mkristo, I can't lie. Yeah. So Yes.
That's a good thing. Huko kuna mtu anaishi nje ama ako ndani ama nyote ni watu wa ndani?
Sema kitu.
Wote ni watu wa inside.
Oh, yeah.
Mi ni wa ndani. Sasa unajua Abi ametaja 10-5. Sasa mi nikitoanga hiyo idea ya dad nadai kuishi nje. Unajua 10 5 4 months hiyo ni pesa kidogo sana. Like 3 months. 10 5 ananiulizanga
Hiyo ni kama hiyo rent nje na nenda kulipa.
Ananiambianga nikitoa hiyo point, ananiambianga alafu naye atakulipia maji, stima, hapa ni wifi, stima, kuna mtu ametaja hot shower. Sa mzazi akutolea point kaa hizo, hey.
Si unamwambia, by the way, dad, si ati naendanga class kila saa. Niko na free hours. Hizi naweza endanga nifanye job mahali. Niko na side hustle, si ndio?
Ako na watoto wengi.
Imagine hata kukuwa in campus, still you can
You can make money, si ndio?
Yes, you can make money.
So, but you as a boy, mzazi unafaa unamlimit, unamwambia wewe nifanyie hii, acha mimi nifanye ingine. Wewe ni push na hii. Ama mimi niko wrong?
Hii video nataka mlink alafu mtume kwa email fulani.
Alafu tena another thing ni, unajua mzazi pia akishakwambia ina depend.
Asikie hiyo.
Another thing ni ina depend na mzazi pia vile anakuelewa. Mzazi ako sure my huyu kijana wangu hawezi ishi nje solo. Unaona mimi kama mzae wangu hata anani hustle, ananiambia wewe ni aje niekee kitu. Na mimi niko chuo namwambia wewe mzee rada.
Kama kuna wazazi wanachipa wanafunzi pia bado. Wana
Like, unaona hiyo ni strategy yake ya nisimuombe do, nikimpigia tu hivi mzae ana calculate Chris anataka pesa.
By the way, yeah. Cha, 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 cha.
So kitu ya kwanza naambia niaje buda bana niekee kitu. Sasa unajua ni attach.
Atakutoa nje.
Siwezi. So mzee amejua already ninaweza manage nje. So pia kuna mzazi ana understand wangu hawezi manage nje.
Hawezi.
So kitu ya kwanza anamdiscourage na hizo vitu, unaona? Anaona akikuwa confined place iko better. But pia tena by the way wazazi pia watuelewe. Unajua nimesoma first year, second year, third year bado ananiweka hostel.
I make sense. Una release mtoto, unasema we release you slowly.
Yeah, si ndio tuende huko. But kuna maparo waelewi, unamwambia tu hivi anakuwa mi hata nikirelocate nje mzee yako haijua. Hadi nimekaa siku moja hapo hivyo nimesota niko nini? Ni rent ya sina, nikamwambia bana cheki nijenge thao 5. Anasema hii tena ni ya nini? Ikabidi ni msho. Usikii nilihama niko nje so man kimeumana. Anateta hapo lakini ndio kaanza hivyo. But initially nikihama nilikuwa najilipia. Sasa unaona vile umesema pia at least ukikuwa kwa way ya kuconvince mzae inakuwa better sana unlike yenye tu ukimwambia direct alafu niye mwenyewe anafanya kila kitu. Juu pia si rahisi hapo nje, unaweza enda tu useme shule nilikuwa na hapa, by the way hapa paka hata tuko na comrade wenye hatuwezi inama. Hiyo issue ya kuinama hapa paka ni almost impossible juu Sherehe ni mingi sana na food iko. Unaona? So tutakula tu anyway. Na ukikuwa shule, ukikuwa kwa kejani, si unaona ni ngori.
Ni ngori. Unainama for real, for real.
For real.
And for sure.
Huko home ukikosa tissue ni hivyo, hapa kako utapewa. Utaoga, utafanya nini, uko na wifi 24/7. Yeah, so hizo vitu pia ni consideration zina matter sana.
Alafu kuna kuanga na issue moja. So hiyo watu kuishi nje na ndani, kuna vitu mnafanga mna balance, si ndio? You guys should balance maybe assignments na sherehe, class na outside, vitu kama hizo. How many of you wanajua kubalance hiyo shit? Ama nyinyi ni watu wa kuprocrastinate? Ati acha nitafanya baadaye.
Assignment procrastination park. Hiyo ni theory.
Hiyo ni magoro.
Hiyo ni theory. Hapa kama kuna kitu huwezi procrastinate ni assignment.
But kuna wenye wanapenda hiyo sherehe sana. Procrastination inaweza mean acha nifanye kesho, maybe deadline ni next week. Aseme acha leo niingie rada zangu. Apige sherehe zake, akikuja kesho pia aseme ah, si ni next week. Acha niingie leo, kesho nita kuna mtu hawezi fight hiyo kitu.
Bora isifike deadline ya assignment kama huja submit.
So how do you help yourself balance that?
Fanya mambo yako yote, lakini by the time hii mambo ingine nafika, okay, kama unaenda sherehe, huwezi enda sherehe 7 days kwa hiyo wiki nzima.
Kuna watu unajua unaongea on behalf of you. Kuna watu leo Monday to Monday.
Monday to Monday, kwani ni comrade na gani huyo? Hata kama
Si comrade.
Unaona, as much as unaweza nini, hata kama pia unajitengea time yako, unajiambia tu kama leo ni for me venye mimi hufanya, hakuna seme washaifungua, si kuna notification kwa email nasema hii kazi imeshapeanwa. Mbona usifanye like hiyo mapema, umalizane nayo, like mapema ndio best.
Mapema ndio best.
Umalizane nayo na utoke hapo, like hata watu wakikuja kuitishwa hiyo kazi huko mbele, wewe ulishaisukuma kitambo hadi ai.
Ah, okay. Unaona PAC iko na model fulani ya online. Kila mwanafunzi uko na hiyo online LMS. So first of all, kama kuna assignment, hata kama kuna class, itakunotify hiyo LMS. So uko aware.
So hadi deadline ikikaribia na kunotify.
Actually, I didn't, yeah.
Jua. Alafu sasa tena our way of studying hii, kuna vile unaweza kuwa at least na two lessons. Yaani kwa siku ukienda sana uko na two ama three. Na that means kuna siku hautakuwa nazo. Lakini ukikuwa msee mjanja kama mimi, napanganga kila siku na lesson moja moja. So unaona niko na free time, niko na class maybe jioni. So niko na free day. So nikijua leo ni Monday, niko tuseme na business what, ndafanya hiyo hiyo assignment zake na hiyo kitu iliwekwa nimemaliza. Na unaona ni class ni 6. So ikifika 5, hiyo 1 hour nafanya assignment, naingia daro. Tumemalizana nayo kitu, tungojane tena next week. Next week kama leo ni Wednesday. So ni unajipanga. Na paka hapa hivi hakuna vile unaweza skip masomo. Ni almost impossible. Alafu juu kuna vile ina rate. System inakuona engagement zako. Yeah.
Tusikie kwanza hii side. Oh, sorry. Because nimesikia you have a class. Tumalizie tu points zikam tu.
Za daro. Ama
Hapo kwa daro, like balancing. Nyinyi, how do you balance your school thing and outside thing? Ama life na school. How do you balance? Sasa ime imekam, lakini Muri amekwambia hebu kama hivi niko hapa estimate. Kidogo hello. Unajua calls, kama uko na hiyo crew, you will always receive calls. So kama hivi, how do you maintain that balance?
Wacha mi nishare kidogo as you think. I think the issue of kubalance, it depend with your time management. So in everything kuna vile vitu necessary na zile si necessary. Unaona sasa nikiambiwa tuende sherehe,
So umesema sherehe muhimu.
No, unaona, yeah,
Asante, sidhani, lakini sherehe muhimu.
According to him ni muhimu, lakini according to me sherehe si muhimu kwa sababu sherehe haijanileta shule. So lazima kuna vile nitaweka, kuna ile priority. So nitapea masomo kwanza priority, nihakikishe nimemaliza assignment yangu ndio niende sherehe. Afu pia personally, unaona nikilala najuaga kesho nikiamka nitafanya nini.
Uko na program.
Yes, niko na program. Ukinipata hapo within maybe hapo afternoon uniambie ni aje si tuende town. So nitapiga hesabu, mi sikuplan kwenda town leo cause nimeplan kufanya another things. Kwa hiyo hata kama huo ni beshte, kama si emergency na si kitu necessary, siwezi kubali kwenda na wewe. So,
Ehe. Kwa sababu mimi marafiki zangu akiniita hata sasa naachia mic niende. Kuna watu kama hao.
But pia unajua inafaa uunderstand penye uko.
Understand mali.
Understand place uko.
Kuna form.
Unaona sasa kaa sisi hapa. Thank you. Being a gentleman.
Na hivyo mtaanza kusema tulipatana kwa podcast.
Wataka kufanya tu saa hii.
Anyway, inategemea pia na place uko. Saa hii uko park, si ndio? Park, kitu ya kwanza hata utafikiria kupanga sherehe saa ngapi ama kwenda sherehe saa ngapi, already shule ishakupangia sherehe na form. Alafu sisi ndio tunakwanga the most unique university, by the way. Hakunanga event shule yenye hainanga food. Kama leo kulikuwa na forum. So tuko hapa hivi. Tunajua kuna mahali kuna food. Tukitoka hii podcast tunaenda Tunaenda mahali.
mahali.
Kutilia.
Aya, guys. Sasa organize your lunch.
So unapata there are also campus events zenye zikuwa zishapangwa na tushaambiwa in advance. Unajua. So kitambo unipigie simu uniambie, oh, sijui tuende form mahali.
Kwanza
VC atakuwa ametupangia form.
Unatoa foundation kwanza, kuja foundation.
Yes. So kaka hapa kitu ya kwanza VC atakuwa shapanga maboys, amwambie, "Hey, maboys, siku fulani." Na by the way, ifikie VC. By the way, VC kufanya pa ulipeleka maboys peke yake choma. Gas pia tunangoja.
Kulikuwa na sherehe huko
Si mlikuwa na yenu before
India.
Hapana, ni kupeleka choma. No.
No.
From the highest office, like una get VC at take time ku have fun with the students. Already ni sherehe kivyake.
Ndio.
Na hiyo imetake like a day, a weekend. Hiyo ni saa tu because hao walipelekwa kwanza on a Saturday.
Hiyo achana nayo. Yenye si mlikuwa na nyinyi mkakunywa chai hapa.
But uzuri yetu ilikuwa na keki, yenyewe haikuwa na keki.
But ilikuwa na nyama, ni keki.
Keki na iko kwa, lakini unaweza linganisha na buffet with self service.
Unajua
ongeza when you want na soda.
Madam, tuko hapa hivi, next sem ni sisi na VC. Nyinyi mtafanya yenyu hapa shule. So
mimi sidanganyi. Na feel ni kama hii university ndio ile ya kwanza kuongea na only rich kids only.
Ah, no.
Kwa sababu stories za rich kid in a school, si hata at lifestyle. Hii shule yenu imewafanya mkuwe ma rich kid tu fulani. Hata form ya nje iwahusu sasa. Chakula tu back to back.
Alafu na pia next week kuna ingine, the following week kuna ingine. Si ndio hiyo mwezi ishaisha?
Yenyewe hata mimi siwezi inama hapa hiyo.
Kuna sports day ndio hiyo. Bado mtafanya end of sem.
Kuna
Intercare.
Intercare groups ndio hiyo, bado Sherehe kivyake.
My lord.
Alafu balance na class. Alafu ile time imebaki ni assignment. So pia most of us here
bado kuna
Na hiyo kuchanganya mzazi.
It's rare. Yes.
Kuchanganya mzazi pia ni sign.
That's it.
Mimi hapa by the way nimekaa mna zangu smart.
Ai, tamu.
Ndio mmenibamba sana.
Very nice.
Sawa? Tunataka tukimalizia, mimi namaliziana na maswali. Yeah. Lakini before tumalize na maswali, nataka kuona nani amesubscribe kwa Networking TV sasa.
Nisha subscribe.
Kama huja Manze,
Subscribe. Hiyo ndio hiyo inaitwa The Networking TV, wako na 14.6K followers. Hadi nika all.
Ameweka mpaka subscription notification.
All. Yani zote zikifika.
This is it. This is something.
Iko na 278 videos.
Zoom in.
Eh?
Iko na 278 videos.
Aya. That's a good
Hao walikuwa na leakage.
Ai.
Zi.
You see,
Inaitwa voice bwana.
Tulikuwa nayo kusema.
Mnakuwa head sharp. Sharp voice. Join the sharp.
Choose white ama black kwanza.
White.
Haya. So,
Angalia white black.
Pia mimi utanipea naibu.
Ama nipe tu black.
Sasa tuiko sasa hizi mbili zimebaki. That's a good one. Lakini sasa hiyo party imeshapita. First come first serve. Asante lakini I've seen. Anybody else who can subscribe right now? Ndio.
Tumesubscribe already.
Wamesha subscribe wote.
Haya. Niko na swali. If
Hiyo pia naweza pia mijibu tena niende na ya pili.
Hapo wengine.
Naweza pia ingine.
Hiyo ya pili ya girlfriend.
Oh, ndio match. Perfect mtajuaje?
Na ukiona pili ni mingi sana.
Ai, si unajua kwanza ni mchezaji naweza.
Mchezaji mambo vipi?
Safi.
Muhimu mwenzenu. Na iko mjomba eh.
Watu
Naitwa mko.
Unaweza dungiana kama waambie this is what we came for.
Sipe.
Sasa hii ingine ni if a Kenyan, a person from Kenya is called a Kenyan. What is a person from Benin called?
Benny Hinn.
Benin.
Benin ya.
Iko Afrika. Iko Afrika.
Ni Afrika kama.
Kwanza kuna huo msee ana run Benin kwenye ni mgeni.
Si hata Kenya iko Afrika.
So who is that? Who is that person? Anaitwa nani?
Benina.
Benina.
Benin.
Benin.
Ndio hii hapo jibu.
Iko Ben what?
Benines. Benines.
Ben. Nani amejibu sasa?
Amegoogle.
Wewe.
Amepewa Kenya na
Okay, nani wa kwanza? Nimeona
Sharp boy.
Wamempea Mwakenya.
I love
Ni huyu.
Wamempea Mwakenya.
Hapa hii
I
Haya. Swali ya mwisho.
Haya.
Unaona venye
Gender balance. Si gender balance, jibu.
Sharp boys.
Hapo ukisleki zinaenda zote.
Sharp boys like you, why do we need to exert extra effort? We just need to exert enough effort.
Enough effort.
Ndio nakwambia sharp boys, eh?
Enough effort.
You can have your sharp girls. Haya.
Okay.
The third one, roll it.
It's a question bado, sawa.
Baba. Umefikiria sana?
Sifikiri sana.
Ah, uko ona.
Nataka kuleta hii swali ikam vizuri design mtaelewa nyi wote. Let's go to foreign affairs, say what's happening, si ndio? So kuna vita ya Israel na Iran na US. Si ndio? What is the reason for the war?
Naweza changia kidogo. The reason for the war ni hawataki Iran possess a nuclear weapon. Inafanya Trump anakuwa agitated sana akisikia Iran iko
Inaweza achilia bomb anytime, ni mbaya.
Juu Iran ilisema dead to America. Sasa hiyo ndio inafanyanga Trump achukie Iran.
Mwingine kuna jibu.
But there is politics behind
Ni distraction kwa sababu si focus on the Epstein files.
Epstein files. So focus on the stupidity.
Because our big fish wako hapo, their stomach is full of children bone, human meat.
Ah, ni mimi ndo napenda.
So, okay, I've seen even human meat inapelekwa inatengeneza smoky. Kumbe tumekuwa tukikula watu.
But hawa wana terrorize mtoi kwanza, body yake release adrenochrome.
Ndio wakunywe
So adrenochrome ikikunywa inakufanya unakata.
Unasikia longevity and Epstein being ni ngumu. So bado hakuna mtu amenijibu swali yangu. Why is the war there? Mbona war ilianza kwa nini?
Behind it. It's the fuel reserve yenye iko Iran.
Unaweza pata YouTube.
Iran has very Iko na fuel reserve kubwa, but hizo countries zikishikanishwa, they still don't have the equipment ya
Wrong. Hebu niulize, mkishindwa kujibu niende nayo.
Maybe unaweza leta swali lingine.
Yes, swali ni smart.
Hiyo swali ni
Nimeuliza what is the main purpose for the war?
Main purpose
Ama reason ya kuleta hiyo war.
Hiyo.
Main cause.
Na useme ati ile yenye iliandikwa kwa Bible ati the brothers will fight.
Ni Epstein.
Iran and Israel.
Nini?
Epstein files.
Epstein files. Like, hiyo vita ilianza kwa nini? Unajua ni because of the Epstein file, lakini ilianza kwa nini? Unajua kunaweza kuwa na reason, lakini kama hakuna vita, people can still chill.
The leadership structure.
Ilianza kwa nini?
According to my data.
Yeah. Hii imeenda acha
Mtu alikuwa amepata.
Kuna mtu alikuwa amepata, si ndio?
Acha mjaribu, acha Tulia sasa jibu.
Uranium.
Hiyo isio
Ah, so let me tell you. You should know reasons for the war. Sio sababu vita hii. Haya, tusome. Where's the mic? Mpe mic.
The war between Iran and Israel, culminating in direct overt conflict by June 2025, stems from a decades-long ideological proxy and nuclear rivalry driven by Iran's pursuit of nuclear capabilities and its support for regional militant groups, in bracket Axis of Resistance. Israel views Iran as an existential threat. The escalation was triggered by Iran's proxies attacking Israel following the October 2023 Hamas attack, leading to the direct confrontation like the April 2024 consulate strike and the June 2025 Israel strikes on Iranian nuclear facilities.
So, reason ni gani? Hapo kuna reason mbili.
Mwenye alianzisha ni huyu nuclear bomb.
Sasa ni kama mtatafuta hiyo ingine. Utabaki umetafuta sasa
Huyo ametoa akili. So wazee,
Ah, imekuwa ngori, man.
Unaona? Hizo sisi tunakuwa pia na maswali kama hizo. Next time pia tunaweza kaa na different.
But pia, there is looking at the politics behind that war. It's not just what is on the surface. Ukiangalia leadership style yenye iko Iran,
Shika mic.
Kisha tu.
Imalizia.
Kisha.
Hakuna shida na shati.
Hiyo nayo imeenda.
Haina tumekubali.
We are yet to learn.
But pia there is also getting content right. Sisi tunaitwa where leaders are made, si ndio? That's our motto.
Ndio motto, yeah.
It means that as a leader you need to know that whatever you're fighting is not what you're seeing. There is a force behind it. For me personally, if you analyze your leadership structure in Iran, those guys have a leadership structure that actually works. They have mapped their traditional leadership. They have mapped it to their political leadership, current leadership, and their religious leadership.
To the
Kuget hizo vitu tatu ku speak one language ni ngumu sana. Angalia Kenya venye tuko saa hizi. President ana fight na church. In Iran, the religious leader does not fight with the president. Wanakaa chini wanaongea kitu moja. Hapa Kenya itafika siku ingine utaona our village, our elders wameinuka, au ndio sasa wako one term. But in Iran, those guys have a very structured leadership system that makes it very impossible for msee kuingia ndani kusow discord. Ukiangalia leadership yetu ya Kenya, how long did it take for discord kukuwa ndani ya ODM, the one body that we knew hii imeweza transgenerational leadership, like vijana wako hapo na wazee wana lead, au atu katikati tuko the same. Saa hizi ni kama kuna ODM mbili, but in Iran those people speak one language.
They speak one language.
They speak one constitution. They speak one mind, and all these other things may have been there, but ukiangalia hii kitu ndani, hakuna threat to USA like a country that speaks one language.
For real.
Hakuna threat to USA kama country na speak one language. So anyway, that is something to admire about Iran, but itakuwa sawa.
Na pia nyinyi wadau, nataka niwaambie maisha ni mazuri pia, msipigane kama Iran na Israel. Nyinyi ma comrades jo.
Lakini wapigane kama Arsenal na Man U.
Man U.
Man U kichwa.
Man U kichwa, eh? Manze, this being the final minute, manze, we say thank you for PAC Universities. Ah, PAC Universities 12. Umenichanganya kidogo.
Yeah. Mani umesema Mani.
Manchester United.
Nyamaza na hiyo Man City.
Zingine za kusema ni ya watu.
Relax, hadi hamjasikia mshaanza
Ehe.
Hizo timu
Mmeanza kusupport this year.
Tulianza kuona football.
Okay, so finally, I want to tell everybody outside there who is viewing this, subscribe, comment, share, and tell us which university you want to see us next. Sawa. Na kama university yako manze iko na mavichwa ngumu walete kwanza, ndo mimi nadai. Unaona imbogi? Hata mimi sijaongea. Make sure you press that notification button, comment na tag me MC Snoopy on all social media platforms manze. Big up to my crew hapo nyuma doing a good work. Manze, na tunasema adios muchachos.
Peace.
We are out.
Nyanga teke.